Katika siasa za kanda na tunajadili swala zima la siasa za urithi ama pengine unaweza sema kupokeza na mambo kama hayo. Katika studio za Nairobi tunaye Bwana Mohamed Manyora, mchambuzi wa masuala ya siasa, hali kadhalika mhadhiri katika chuo kikuu cha Nairobi, na tunaye Bwana Abdullahi Mohamed ambaye ni mchambuzi wa masuala ya siasa. Huko Tanzania tunakokwenda tunaye Bwana Nape Nnauye, huyu ni mbunge wa Mtama kule katika eneo la Tanzania. Bwana Nape, kuna hili swala la mchakato na wachangiaji wa Nairobi wamegusia, wamesema kwamba ikiwa ni katika vyama watu washindane, wawache kuwa na upendeleo. Kwa mfano, ili mtu akiwa pengine ni rais wa chama asimpe ndugu yake viti bila kupitia kwenye mchujo. CCM nafanyaje?
Kwanza nashukuru kwamba swala la mchakato limechukua sura nzuri, kwamba kwa mazingira tulionayo, kwa umuhimu wa nafasi ya uongozi, ni vizuri mchakato ukawa umezibwa vizuri kuzuia uchakachuaji. Sisi tuna neno hapa inaitwa uchakachuaji wa matokeo ya mwisho.
Naam.
Sasa na mimi nitatoa mifano hapa. Tulikuwa na ndugu Amani Karume, babake alikuwa rais wa Zanzibar, yeye akagombea Amani. Mchakato ulipoanza, kura za Zanzibar, ule awamu ya kwanza ya Zanzibar alikuwa mtu nadhani wa pili kutoka mwisho. Walikuwa wagombea kama 6 au 9 hivi, yeye alikuwa mtu ni kama wa 8 huku, wa 7 wa 8 chini. Mchakato ukaenda, ulipokuja tulipokutana Dodoma, sasa chama kizima na vikao vile vya kufanya uamuzi vikamuibua yeye, vikamfikisha yeye akawa mgombea na akafanya vizuri Zanzibar. Kuna bwana huyo wa Nairobi amezungumzia hapo swala la Makongoro Nyerere. Mwaka 2015, bahati nzuri mimi nilikuwa ndani kabisa ya timu iliyokuwa inaandaa mchakato mzima wa kupata mgombea wa CCM. Waligombea watu 42, tukapitia mchakato wa kuwapunguza kwa sifa zao, na bahati mbaya au nzuri Makongoro alikuwa ni mmoja wa watu ambaye alipunguzwa, na hakupunguzwa kwa sababu eti ya ushauri wa mtu mmoja au maelekezo kwamba unajua kwamba hatashindana. Tuliweka vigezo, tumeweka sifa 10 na kitu, halafu mtu anapimwa kwa zile sifa anapewa max.
Naam.
Wakashindana, ule mchakato ukaenda, na kulikuwa na watu wakubwa mle ndani. Kulikuwa na makamu wa rais, nadhani kulikuwa na waziri mkuu wakati huo, kulikuwa na watu wakubwa tu, lakini mchakato ukaenda ukamuibua Bwana John Magufuli ambaye sasa ndio rais wa Tanzania. Kwa hiyo nadhani sisi ni vizuri sana tukazungumza tunawekaje mifumo yetu itutolee mgombea au itutolee kiongozi atakayekidhi mahitaji ya wakati na mahitaji ya mazingira tulionayo. Hili ndio muhimu kuliko yote, kwa sababu kama mna mfumo imara, hata kama mimi leo rais, kwa mfano sisi hapa tunayo mifano, Mwalimu wakati anaondoka, inasemekana chaguo lake la kwanza halikuwa ndugu mzee Mwinyi. Ikaenda, lakini akapatikana Mzee Mwinyi. Mzee Mwinyi wakati anaondoka, mmegusia hapo wakati mnatoa utambulisho wa mwanzo, sidhani kama chaguo lake lilikuwa ni Mkapa la kwanza, lakini mchakato ukaenda akatoka Mkapa. Mkapa wakati anaondoka, sina hakika kama chaguo lake lilikuwa ni Kikwete, lakini aliuacha mchakato ukaenda ukamleta Kikwete. Mzee Kikwete wakati anaondoka, sina hakika kama chaguo lake lilikuwa ni Rais Magufuli, lakini ameruhusu mchakato umeenda, ametokea Rais Magufuli. Kwa hiyo mkiwa na mfumo ambao unawasaidia kuchuja vizuri bila kufanya upendeleo, ni mfumo ambao haumruhusu mtu mmoja kufanya maamuzi, lakini unaruhusu vikao au mifumo iliyopo kufanya maamuzi ya mwisho.
Then katika mazingira hayo hakuna mtu atarithi, ni mtu atapewa kwa sababu kaingia kwenye mchakato, kachaguliwa, kashinda, kawa mgombea. Sasa hili ni la muhimu sana kwa nchi zetu. Sasa ukisikiliza nchi kama za nchi ambazo watu wamerithisha watoto wao na watoto wanaenda kufanya vibaya, kama alivyosema hapo profesa kwamba mtu anamweka mtu ili akalinde maslahi yake, whether ni mtoto wake au rafiki yake au ndugu yake au mtu wake wa karibu, akalinde maslahi yake. Hilo linawezekana tu ikiwa mfumo wa kumpata huyo mgombea ni mfumo ambao unaruhusu kuingiliwa na wakubwa, kuingiliwa na wenye madaraka. Matokeo yake mnaweza mkampata mtu wa hovyo. Lakini kama mfumo umetengenezwa vizuri kabisa, mnakwenda kwenye mchakato wa vikao, mnakwenda mnampata mgombea wenu, hata kama sasa atakapofika kule anaweza akafanya vibaya, mnakuwa mmetengeneza mifumo pia ya kumdhibiti tena. Hili swala la uongozi ni very sensitive kwa nchi zetu za Afrika, na kwa sababu linahusishwa na rasilimali.
Naam. Na katika ile swala hawa wachangiaji wa Nairobi walisema kwamba mtu anaporithi uongozi kutoka kwa baba yake, ikiwezekana afanye mabadiliko na aboreshe hali, na wametoa mfano wa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo DRC kwamba vile huyu Kabila Joseph anaiacha nchi hiyo wakati wa uchaguzi ambao unafanyika baadaye, ni hakuna tofauti na alivyokuwa na babake, kwamba nchi bado kuna vita katika mashariki ya Kongo, mambo ya madini bado kuna mzozo mkubwa. Kwa hivyo ni kama hajaboresha. Unafikiria unasemaje kuhusiana na swala hilo?
Sasa Kongo tunaweza kuizungumza Kongo kama Kongo, na mimi nadhani mchakato wa kumpata Joseph Kabila ulikuwa ni mchakato wa kiurithi urithi hivi.
Naam.
Sidhani kama ulikuwa ni mchakato huu unaozungumza.
Naam.
Ulikuwa ni kama kuna tendencies za urithi hivi kwamba babake kaondoka, yeye yumo ndani ya ile mifumo pale pale, kwa hiyo akapewa. Si swala la kubadilisha, si swala automatic kwamba kwa kuwa nimetokana na uongozi then nikiingia nitabadilisha. Hapana, anaweza akaingia mtu mwingine kabisa na akafanya mabadiliko. Kwa hiyo ninachotaka kukisisitiza hapa, na bahati nzuri umenikumbusha, sio lazima kwamba ukitokana na uongozi viongozi ukienda utakwenda ukafanya mabadiliko, sio lazima, lakini kuna uwezekano mkubwa kwa sababu umejifunza, umeona na unaweza ukafanya marekebisho. Lakini sio kwamba ni lazima kwa sababu umetokana na uongozi basi ukiingia utafanya mabadiliko. Ni kweli Kongo bado ina magomvi, Kongo ina rasilimali kubwa na ni nchi kubwa, ina rasilimali nyingi na utajiri mkubwa kuliko nchi nyingi za bara la Afrika, lakini utajiri wake hauwasaidii watu wake, watu wake bado wanaumia. Nchi yote imejaa majeshi, tena majeshi mengine mengi ya kigeni. Sasa katika mazingira haya, mimi nadhani Kabila alipaswa kufanya zaidi ya alichofanya. Na mimi nilitegemea ametoka hapa Tanzania, amesoma hapa, pengine inataka nguvu kidogo, inataka ujasiri fulani wa ziada, lakini pia inataka sacrifice kubwa, kwa sababu madaraka yana tabia ya kulevya kidogo. Unaingia, unatunzwa hivi, unafanywa kila kitu, unaweza ukalewa hivi ukadhani ndio maisha, lakini kiongozi lazima ufikirie kwamba kuna watu nje kule wanalala na njaa, kuna watu nje kule wana matatizo, hawana dawa, kuna watu hawawezi kupeleka watoto wao shuleni. Uguswe na matatizo ya watu halafu ukusudie kuacha alama, na hili halitegemeani kabisa unatokea wapi. Sasa Kabila nadhani ninamheshimu, lakini nadhani ni mfano wa mtu ambaye pengine alipoingia ameendeleza aliyoyakuta, na pengine hiyo ni bahati mbaya.
Manyora, unasemaje kuhusiana na
Na katika fasihi na katika Kiingereza wanasema kwamba fire begets ash. Manake moto unawaka, unakuwa moto sana hata uwezi, lakini ukiisha baadaye ni majivu.
unatoa jibu? Naam.
Kwa hivyo mara nyingi watoto huwa si wajasiri kama baba yao. Mifano mingi katika dunia, mifano mingi katika historia na hata katika ulimwengu wa sasa.
Naam.
Kwa hivyo ikatokea kwamba labda watu kama kina Kabila walikuwa hata nusu ya baba yao kwa ujasiri. Hili ni kawaida.
Na ukiangalia sana katika historia utaonekana kwamba watu waliotokea kuja kuwa hodari katika familia za urithi, katika falme na zingine, huwa si wana wa wafalme. Mara nyingi huwa ni wajukuu hivi, watu wa mbali kidogo. Nafikiri yale madaraka ya babako au ni mamako labda yanakufanya kuwa hivi hivi. Vijana wanasema homi homi nafikiri, eh? Yaani mtu ambaye mambo mengi anafanyiwa, maamuzi afanyi mwenyewe, hakuna hata shida moja amepitia. Sasa unakuwa kama zuzu hivi, yani hivi. Kwa hivyo labda ndio when a man is very tough, ukiwa katika kivuli cha babako ambaye ni mtu tough, mara nyingi wewe unakuwa mtu una sasa vijana kama wakichukua mamlaka huenda wakafanya hivyo, lakini la muhimu na hili neno la Watanzania tulichukue sana, mchakato, the process ambaye tunatumia kuchuja viongozi na kuwapa mamlaka.
Nalegea. Naam.
Hii itawasaidia hata wale ambao watachukua mamlaka kutoka kwa wazazi wao. Manake iwapo mchakato uliotumika, sasa tutumie mchakato tu, iwapo mchakato uliotumika ni mzuri, inafanya mtu yeyote asitokee na kusema wewe umerithi. Wanajua ulipitia mchujo mzuri kabisa, process ilikuwa nzuri, ule mchakato ni sawa, kwa hivyo wewe hukupendelewa na mtu yote. Kwa hiyo inakusaidia wewe ukisimama pale ukikalia kiti, unakalia kwa ujasiri na kwa kujua kwamba kila mtu anajua ulistahili kile kitu. Kwa hivyo hata wewe ambaye unarithi inakusaidia. Unaelewa bwana?
Naam. Najua utachangia hilo, lakini tuangalie Afrika Kusini. Nelson Mandela alipochukua uongozi alikuwa anajaribu kutenganisha ile familia yake na siasa, yani za moja kwa moja. Kwa mfano hata mke wake wa zamani ni kama alikuwa mwanaharakati kabisa wa ANC, lakini kama alikuwa anazuiwa zuiwa, unafikiria alikuwa anafanya hivyo kwa nini?
Nadhani hapo kulikuwa na jambo lingine ambalo lilikuwepo, ni kwamba swali ni kwamba je, alikuwa mke wake au hakuwa?
Naam.
Kwa sababu unajua hiyo family problem.
Malema atakujia bwana, chunga.
Ukiniruhusu Paulo, ungeniruhusu Bwana Nabiswa kidogo ni mchekeshe kidogo au nimpige kidogo kumbo nani bwana mheshimiwa bwana mbunge bwana Nepa.
Naam. Naam. Naam.
Sijui kama unakumbuka bwana Nepa, wakati ambapo Mzee Mwinyi alipochaguliwa, Mwalimu Nyerere alimsifu sana na akasema huyu mtu ni mtu mzuri sana.
Naam.
Lakini wewe ulikuwa katika mchakato, kwa hiyo unaelewa zaidi kuliko mimi. Na vile vile nilitazama kanda moja ya video wakati wa kuadhimishwa au kuvumbuliwa kwa ile taasisi ya Kikwete iliyofanyika katika Ikulu ya Dar es Salaam, na Rais Magufuli alikuwa pale katika ule uzinduzi.
Naam.
Sijui kama unakumbuka kwamba Rais Magufuli alimsifu sana Kikwete, akasema alimsaidia sana.
Naam.
Sasa sijui Bwana Nepo, wewe ulikuwa katika mchakato, lakini unajua upendeleo nipo katika hulka ya binadamu. Hata mtu anaweza kuwa wanasema nini wanasema penzi ni kipofu, kama kitu kama hicho kwa Kiingereza life is blind, eh? Na kwamba wanasema Waswahili wanasema hivi kwamba ukiona kipofu unaona nini? Ah, nimeisahau ile methali.
Kengeza.
Makengeza, unaona makengeza.
Naam.
Huyu ni kipofu lakini wewe huoni kipofu, unaona makengeza. Hata yule jamaa akiwa na dosari. Kwa hiyo la muhimu hapa ni kuona kwamba tunatengeneza zile nidhamu za kuwafanya watu waibuke. Tukirudi Afrika ya Kusini, Afrika ya Kusini Bwana Mandela alikuwa amezeeka sana, alikuwa tayari amepigwa rungu nyingi sana, alikuwa ni mzee, akaendelea tu, hakutaka hata kuendelea na madaraka, hakuwa mtu aina hiyo yeye. Unaona, aliendelea muhula mmoja tu, sivyo?
Ndio, ndio.
Alafu akapokeza madaraka. Na hivyo ndivyo inavyotakikana kwamba, na angeweza kuendelea kwa mihula kadhaa kama angependa, lakini alikuwa mtu mzima tayari, na kwa upande wa family yake au aila yake hakuisaidia kwa njia yoyote kwa kujaribu kuwafanya waweze kuibuka kisiasa au kuwa muhimu katika siasa. Sijui nani ambaye sasa yuko ambaye ameshikilia madaraka kutoka katika familia yake, hakuna yote. Hivyo ndivyo inavyotakikana, umeona. Lakini katika nchi chache sana ambapo mambo kama hayo hufanyika, mara nyingi utakuta ingawaje haiko katika uongozi familia ya huyo rais, lakini utamkuta katika madaraka mengine muhimu nchini.
Naam.
ambaye natumai haifanyiki Tanzania.
Naam. Kabla tuende Tanzania tuchukue simu ya Laban Kosgei. Laban, hali namna gani?
Nzuri sana ndugu wangu, habari ya leo.
Salama kabisa, leta hoja.
Hoja yangu ambayo niko nayo ndugu
Naam.
ni kwamba lengo la kurithi ni kitu ambacho kimetusukuma kwa miaka, ama ni kitu ambalo hawa viongozi wetu wamepanga kulingana na vile wanataka.
Naam. Ndio.
Na mimi nasema hivi, kurithi, kuna aina mbili za kurithi.
Naam.
Mtu anaporithi ama mtu anaporidhisha ama mtu anapotaka kuridhisha siasa, anaweza ridhisha mtoto wake ama anaweza ridhisha yule mtu ambaye ako karibu na yeye.
Ndio.
Alafu kuna lile ambalo linasababishwa na kifo. Mtu akikufa anaweza kuwa anaridhisha yule ambaye anafuata.
Ndio. Naam.
Kwa mfano saizi rais akikufa nchi yetu Kenya, utapata yeye kwamba ataweza naibu wake atamrithi.
Ndio.
Leo mmeongea kuhusu ile kurithi ya watoto, nadhani hapo ndio mko nayo ile ambalo nasema kwamba rais anamridhisha mtoto wake.
Ndio.
Je, mbona amridhishe? Kwanza anamridhisha kama kuna maovu alifanya, ndio aweze azuie haya maovu, kwamba kama baba alifanya maovu anamridhisha mtoto wake, ndio mtoto amlinde, ama ndio mtoto azuie haya maovu ambapo babake alifanya.
Ndio. Naam. Ndio.
Pili, anamridhisha ili achunge jina lake, wachunge jina, hiyo jina lao ibaki, isemekana kwamba wale walikuwa viongozi kwa miaka, unakuta kwamba wanamridhisha ndio wachunge jina lao.
Naam. Ndio.
Tatu ni kuridhisha ili aweze kuchunga ili aweze kulipa deni ambalo aliahidi mtoto wake.
Naam.
Aliambia mtoto wake, baba, nitakapotoka katika ili uongozi, wewe nitakuwa kiongozi kama mimi.
Ndio.
So anamlipia ile deni ambalo ako nayo. Ndio unaona sasa hili kuridhisha ni lile tu ambalo viongozi wanatuchezea sisi wenyewe.
Naam, asante sana Bwana Laban.
Asante, asante.
Karibu sana. Bwana Nape, kuna maswali mawili yameibuka hapa. Mchambuzi Abdullahi amesema kwamba amekinzana kidogo na hoja yako awali kwamba huyu amepotea kidogo, lakini tutampata kwa muda usiokuwa mrefu. Manyora, unasemaje kuhusiana na yule bwana Laban amesema kwamba moja ya sababu za kuridhisha ni kulinda jina, yani jina liendelee kuwepo.
No, wengine hata wamesema kwamba hii ni familia nzito na ni lazima ile jina liendezwe kama the Kennedys.
Naam. Naam.
Unaona kwamba ni familia ya kisiasa, ni kama familia mashuhuri ya biashara.
Naam.
Mara nyingi vijana ami watoto huingizwa katika biashara ili kuendeleza jina ya hiyo familia.
Ndio.
Unaona? Kwa vizazi na vizazi vijavyo.
Ndio.
Pia labda ni ndoto ya yule patriarch, yule aliye mtangulizi wa familia, aidha kwa biashara au kwa siasa.
Naam.
Labda ni ndoto zake kwamba miaka mingi baada ya yeye kuondoka, jina lake litakuwa bado lipo. Kwa hivyo mikakati inawekwa ya kuhakikisha kwamba kila nafasi inapojitokeza, mtu katika ile line anapewa nafasi. Lakini sijui kama utaniruhusu nichangie kidogo swala ulimuuliza mwenzangu kuhusu Mandela ambaye amesifiwa kuwa mtu mzuri, na ni kweli alikuwa mtu mzuri. Lakini kuna siri moja watu wengi hawajui. Hawa wakoloni katika ulimwengu mzima wana mazoea ya kwamba wakiona munakaribia kuwashika wanatumia njama.
Naam.
Kuna mataifa mengi yalipewa uhuru kabla ya siku ya hata ifike ya kupewa.
Naam.
Kuna mataifa hata katika Kenya, katika hiyo Mandela na katika civil rights movement za Marekani, watu wengi hawajui Hawa wazungu wanamjenga mtu kumfanya aonekane kama Mungu ili apewe madaraka, na anapopewa hakuna mabadiliko yote. Wale wazungu wamewacha tu ikulu peke yake, lakini kila mahali kama ni South Africa, kusini mwa Afrika, Afrika Kusini, madini bado ni yao, mashamba bado ni yao, mambo yote bado ni yao. Manake kule ndio kuna uranium ambaye inatengeneza nuclear, hawezi kumwamini hata Mwafrika. Sasa ndio ujue kitendawili cha Winnie Mandela, Madikizela Mandela, Mama give us a signal. Yule ako kwa meza moja na Steve Biko aliyeuawa, African Consciousness. Wazungu waliogopa watu mfano wa Steve Biko wakalishika mamlaka, uhuru asili utaingia Afrika Kusini, wakamaliza Steve Biko. Mandela ni katika maandishi na historia imeonekana kwamba kwa wakati fulani hata alitengwa na wenzake kule kizuizini Robben Island, akapelekwa katika maisha ya anasa mazuri kuliko wengine waliokuwekwa, wakiwa katika hali ya kumjenga kwamba achukue mamlaka, maanake Waafrika wanafikiri yeye ni Mungu. Sasa alipochukua mamlaka ilikuwa ni lazima apambane na Winnie Madikizela Mandela, manake yule alikuwa ni mwanaharakati kamili wa kutaka ukombozi wa Mwafrika kamili. Unaelewa?
Naam.
So, si kupenda kwa Mandela, pamoja na kwamba kuna mambo mengine wazee tumeguzwa na hatukusema, manake tumeweka chini, na pia ile inaonekana ni mambo tu labda yaliyowekea kama Mary Magdalene yule kwamba yeye ni malaya ili wale wanaume wasimpe nafasi ya kuonekana mbele katika dini. Huyu Winnie Mandela aliwatisha wazungu, manake yeye ni baadhi ya watu ambao wangependa uhuru kamili.
Naam.
Dedan Kimathi katika Kenya, wale ni watu waliuawa, manake uhuru unaelekea unanukia, na hawa watu kama wakichukua ni hatari, tuwaondoe ili watu ambao wako compliant.
Naam. Naam.
Hata kina Martin Luther King walikuja kuonekana kama wanaokoa Afrika sana. Ukisoma marumbano yao na kina Malcolm X utaona kwamba wale walijengwa waonekane mfano ya Mungu ili wajaze ile nafasi mtu kamili asiijaze.
Naam. Naam. Kabla ya mzee Abdullahi, kwa sababu kuna maswali yako alitakiwa kujibu Bwana Nape. Bwana Nape, kuna hili swali ambalo mzee Abdullahi ameuliza kwamba ulituambia katika sehemu yako tangulizi kwamba hawa marais ambao wamekuwa wakiondoka, rais wa awamu ya kwanza, wa awamu ya pili, hawakuwa wanajua ni nani atachukua. Lakini anasema kulikuwa na mfano Magufuli mwenyewe alisema rais kwamba Rais Kikwete alimsaidia sana kuwa rais. Na sijui unasemaje kuhusiana na hilo kwanza.
Kuna mambo bahati mbaya siwezi kuyasema yote kutokana na nafasi yangu ya ushiriki wangu wa mchakato wenyewe, siwezi kusema yote, lakini ninachoweza kusema ni kwamba kwa labda niseme kwa ujumla kwamba kwa siasa zetu za Afrika, sijui Ulaya, lakini Afrika, kama aliyeko madarakani akiamua kabisa kabisa kwamba hataki wewe uchukue nafasi, inawezekana ikawa ngumu sana. Na kwa hiyo inawezekana wewe ukawa sio chaguo lake la kwanza, lakini ukawa katika yale machaguo yake, kwamba anaangalia katika vipaumbele vyake, anasema watu watano hawa yoyote anaweza kuwa, lakini ningetamani aanze huyu, aanze huyu, aanze huyu, aanze huyu. Sasa katika mazingira hayo sishangai na wala ni jambo la kawaida sana mtu kusema kwamba ulinisaidia ndugu rais. Na hii ni siasa ya Tanzania. Siasa ya Tanzania iko hivyo. Pengine labda niishie hapo, nisiende mbali sana. Nachotaka tu kusisitiza hapa ni kwamba ukienda ndani kabisa, inawezekana kabisa kwamba katika mchakato kulikuwa na vipaumbele, na ndio maana kwetu hapa kuna formula inaitwa X kwenda 5 kwenda 3.
Naam, sawa sawa, tutarejea kwako baadaye kwa muda usiokuwa mrefu. Bwana Abdullahi, unaweza kuchangia kisha alafu turejee kwa Nape kama simu itakuwa imerudi.
Nadhani ameeleza yeye mwenyewe kwamba alisema jambo muhimu ambalo ni kwamba mtu ambaye yuko katika uongozi kama hataki wewe uingie, itakuwa vigumu wewe kuingia.
Naam. Naam.
Unakumbuka ule mkutano uliofanyika kule Kasarani wakati ambapo Rais Moi alimteua Uhuru Kenyatta kuwa kiongozi wa chama na wale wengine, na yeye, na ikatokea hivyo hivyo, umeelewa?
Naam. Naam. Ndio.
Na hata wakati mwingine watu wa upinzani wanaweza kumfanya mtu akawa rais, kama vile Raila aliposema Kibaki tosha, umeelewa?
Naam.
Kwa hiyo hayo mambo ni mambo muhimu sana, kwamba mtu mmoja anaweza kuja kubadilisha tarehe ya nchi au akabadilisha kabisa mambo yatakavyokwenda.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hiyo nashukuru kwamba Bwana Nape amejaribu kueleza
Amesema, lakini amesema kijumla, manake walikuwa kwenye ile kamati, kuna mambo mengine ni ya faraga faraga.
Faragha na itifaki lazima achunge, na sisi hatumtaki atoe hizo siri, kwa sababu hizo ni siri ambazo amepewa yeye, ni kama ni mtu hazina ya siri hizo.
Naam. Naam.
Kwa hiyo yeye kuzitoatoa na kuziropoka kwenye vipindi vya television haifai, kwa sababu kuna mambo mengi yanafanyika. Lakini kama kwa jumla vile nilikuwa najaribu kueleza, nadhani ni kwamba mambo hayatokei hivi hivi. Kuna wengi ambao wanachangia, na ingawaje utaweza kufikiria kwamba eti mambo yamefanywa kwa sababu kama yule Churchill alivyosema, yule mbeberu, yule mkoloni, yule rais wa Marekani, wa Uingereza, waziri mkuu, alisema kwamba mfumo wa demokrasia si kamilifu, lakini hatuna kitu bora kuliko huu mfumo, hatuna kitu cha badala yake.
Uingereza. Naam, waziri mkuu. Naam. Demokrasi.
Huu mfumo ni mzuri sana.
Naam.
Kwa hiyo hii maana yake ni kwamba kwa kuwa si mambo ya kimungumungu, unajua ni binadamu ambao wanahusika na haya mambo
Naam. Naam.
lazima kutakuwa na upendeleo, lazima kutakuwepo na kata kona, lazima kutakuwepo kwa jenga wengine, kama bwana profesa alipoeleza hivi kwamba Waafrika wengi wamefika kwa mashuhuri. Tunaona tu katika vyombo vya habari vya magharibi wanasifiwa sana, unashangaa kweli na sisi tuna mtu mzuri kama huyo?
Naam.
Kumbe huyu jamaa huyu ni kibaraka wa watu wa ng'ambo, na wakati mwingine hufanywa propaganda kali sana dhidi ya mtu mwingine kama Jaramogi Odinga, alikuwa anaitwa Double O, kwamba atakuja kuileta hii nchi iende sijui namna gani, balaa gani ipatikane.
Naam. Naam.
Ilikuwa propaganda kali sana dhidi yake kwamba anahusika na mataifa ya mashariki yale ya kikomunisti wakati ule wa ukombozi wa Afrika, ambao walikuwa wanapigania ukombozi wa Afrika, umeelewa?
Naam. Naam.
Leo hii niliona katika mtandao picha ya Bwana Putin
Wa Urusi.
wa Urusi akifundisha kwa muda wa miaka 4 mjini Dar es Salaam wapiganaji wa ukombozi wa nchi za Afrika ya Kusini. Miaka 4 Putin alikuwa kule wapi? Dar es Salaam. Akifundisha. Nimeona picha moja ambayo iko katika archives kwamba alikuwa kule kwa sababu alikuwa mwanajeshi, unajua hivyo. Kwa hiyo vile ambavyo tunaelezwa mambo mengi ni mpaka umesoma kama vile profesa amesema na ukaingia kwa undani kabisa, ndio unaweza kuja kujua kuhusu watu fulani fulani wanasifiwa.
Naam. Ndio.
Lakini mmoja katika Afrika ya Kusini ambaye anasifiwa sana ni Bwana Gandhi ambaye alikuwa baadaye mkubwa wa India, na inavyosemekana ni kwamba alipokuwa yeye Afrika ya Kusini alikuwa mbaguzi kama wabaguzi wengine. Hii ni katika historia. Lakini sasa nani ataweza kuelewa hivyo? Baadaye tukaambiwa Gandhi alikuwa mtu mzuri, alikuwa hivi. Kweli alifanya mazuri kule India, lakini alipokuwa Afrika hakuwa mtu mzuri. Hiyo ndio historia ya ukweli, sivyo?
Naam, tumpate Bwana Nape katika simu, manake vifaa vinaleta tabu kidogo, mawimbi ya Dar es Salaam. Bwana Nape, ulikuwa unaendelea kujadili swala hili la mchakato, na Bwana Manyora hapa alikuwa anafurahia sana hilo swala la mchakato. Ulikuwa hujamalizia alafu simu ikakatika. Labda malizia hoja hiyo kwanza.
Labda nimalizie hapa, sikumbuki vizuri niliishia wapi, lakini nachotaka kusema ni kwamba kwanza tukumbuke sisi ni binadamu, na katika ubinadamu kuna mapungufu. Sasa mifumo inatengenezwa ili kuyapunguza hayo mapungufu. Sitaki kuamini kwamba unaweza kuwa na rais ambaye katika mifumo yetu hii anatakiwa kuondoka alafu akawa hana choice kabisa katika moyo wake.
Anaweza akawa ana wish kwamba nikiondoka mimi pengine awe mtu fulani, na ndio huo mfano ambao niliutoa kwa Mwalimu Nyerere, kwa Mzee Mkapa, kwa Mzee Mwinyi, kwa Mzee Mkapa, kwa Mzee Kikwete, na inawezekana kabisa ikatokea kwa ndugu Magufuli hapa. Kwa hiyo inawezekana ukawa na matamanio fulani kwamba ningetamani fulani ndio anirithi, lakini kama mna mifumo mizuri inawezekana kabisa ikayasuppress, ikayazuia yale matamanio yako yasikufikishe mahali pa kuyapata yote unayoyataka, au ukapata sehemu ya matamanio. Sasa ukiwa mwanasiasa mjanja, huwekezi matamanio yako kwa mtu mmoja, unawekeza kwa watu wawili, watatu, wanne, halafu akitokea mmoja wao amepata, then ndio itakuja ile habari kwamba sasa bwana ndugu Kikwete au ndugu Mkapa au ndugu Mwinyi ulimsaidia sana. Na nasema hizi ni siasa za kuungwana, ni uungwana wa siasa za Tanzania, unaweza usizipate kwa nchi nyingine. Lakini mwisho wa yote ni kwamba lazima tuwe na mfumo, umpate kiongozi ambaye atakwenda kujibu mahitaji ya wananchi anaotaka kuwaongoza. Hiyo ndio mwisho kabisa wa mambo yote. Mchakato ukupeleke mahali ambapo utachaguliwa bila upendeleo. Kama ni upendeleo, mimi naamini, bahati mbaya ililetea matatizo hapa Tanzania nikiwa katibu mwenezi wa CCM, niliwahi kusema habari ya goli la mkono. Unajua, katika siasa zetu hakuna uchaguzi, the so called free and fair election, totally free and fair election, sidhani kama ipo, kwa sababu kuna human error katika uchaguzi, ndio hapo inapoingia swala la goli la mkono na mambo mengine. Kwa hiyo nachotaka kusema ni kwamba kama mfumo ni imara, unapunguza human error, na matokeo yake mnampata kiongozi mzuri, anasimamia vizuri, anafanya kazi zake vizuri. Lakini mkiwa na mfumo ambao anaweza rais akampitisha mwanaye kabisa, alafu akamweka pale, matokeo yake ni ndio hayo, atakwenda kutetea na kulinda ubovu uliofanyika kule nyuma.
Naam.
Lakini kama mtu amepitishwa na mchakato, akikuta mambo mabovu atarekebisha. Ndio maana hapa kwetu Magufuli ameingia, kuna baadhi ya vitu anasema hapa ilikuwa ni wizi, hapa ilikuwa ni ubadhirifu, na anakwenda anabadilisha na mambo yanakwenda. Lakini ukimpeleka mtu ukampeleka wewe, hawezi kubadilisha. Lakini akipelekwa na mfumo chini ya mchakato imara, atakwenda kufanya marekebisho na atafanya mabadiliko.
Asante sana Bwana Nape, tarejea kwa baadaye kuchukua hisia zako za mwisho. Naendelea na kipindi Siasa za Kanda katika studio za Nairobi. Tunaye Bwana Mohamed Manyora, mhadhiri katika Chuo Kikuu cha Nairobi, na vile vile tunaye Mohamed Abdullahi ambaye ni mchambuzi wa siasa, na huko Tanzania tunaye mbunge Nape Nnauye ambaye ni mbunge wa Mtama. Tunachukua mapumziko kidogo. Mimi ni Paul Nabiswa.